Ni swala la maji shule ya msingi Madina. Leo ni mara ya tatu na kuuliza swali hili. Walimu wanateseka shule ya msingi Madina, maji hakuna, vyoo vya kuflashi, vinyesi, tunaweza tukapata ugonjwa wa kipindupindu kwa ajili ya kukosa maji. Serikali ya mtaa imepambana kwa wadau wake kuchanga hela, tumepata mita 450 ambazo tumepunguza umbali wa maji kufika shuleni. Hivi tunavyozungumza maji yanatoka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mbunge wetu umekuja leo, na imani kubwa utatoa neno kwenye mkutano huu ili shule ile ipate maji.
Kero yetu ni umeme na maji. Tuko katikati ya Madina na Kiembeni, yaani kwetu kumekuwa kama kisiwa, yaani tunatoa taarifa wanasema tutawaona, lakini hivyo vitu hatupati. Lakini tunaona nguzo zinaenda kwingine, maji yanaelekezewa kwingine. Yaani hivi hapa sasa tunavyoongea tunaamka saa 9 usiku kwenda kukimbizana visimani na maji hamna. Hiyo ndo kero yetu, umeme na maji, tunaomba utuangalie.
Kero langu ni umeme. Yaani sisi tuko katikati, huko Juhudi kuna umeme na kule Garagaza kwenda Kidenge kuna miguzo, lakini hapa katikati ndio hatuna miguzo.
Kuna korongo ambalo bila shaka itakuwa viongozi wamekufikisha na hali imekuwa mbaya, yaani kama mimi nashindwa hata kuvuka, wale watoto sijui pale wanapitaje. Kwa kweli hali mbaya. Naomba mheshimiwa kwamba eneo lile utusaidie, na Mungu amejalia mwaka huu mvua hakuna. Kama ingekuwa mvua ipo, basi pengine tungezungumza mambo ya hatari sasa.
Hadi sasa hivi tunachosubiri ni mipira. Ni majuzi kama wiki moja iliyopita, meneja wa DAWASCO amenihakikishia kwamba tayari wameshaanza kuletewa viunganishio. Kwa hiyo tunachosubiri ni malola, kama yatakuja kupatikana basi miongoni mwa sehemu ambazo tuna tatizo kubwa mojawapo ni Madina, Kiembeni, hali kadhalika huko alikoelezea huyu mama.
Kila eneo hili ambalo ni kusambaza maji, watu wapate maji, haya mambo yaishi. Tumeshapambana, tumepata maji kutoka Mto Ruvu. Sasa leo tena watu wanaendelea kunywa maji ya visima ndivyo inafika. Huu ni mji. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu viongozi, hebu tushirikiane katika hili, tuweke nguvu, kwa sababu kila anayekuja hapa ni kusambaziwa maji, sio tena ile kazi kubwa ya mradi mkubwa kwenda kuchukua maji sio kutoka wapi. Kwa naomba hili tushirikiane na hii kamati ambayo nimeiunda tuweze kuleta majibu ya pamoja, na pale ninapohitajika kama sipo mniambie, ili nijipange, tuwe wote pamoja tufanye hili.
Kidenge nimekuta wananchi wameweka maboma mawili na mimi nimechangia 500,000, nimeahidi 500,000. Lakini vile vile shule ya msingi Msangani, ingawa sikuweza kufika, lakini najua wananchi wamejitolea. Kuna maboma mawili wanajenga, wameanza, pamoja na kuishauri serikali, tutaielekeza serikali kuja kuleta fedha za kujenga hiyo. Lakini na mimi hapa shule ya msingi Msangani na mimi nachangia 500,000 vile vile. Sawa. Sasa kuna swala la zahanati, nitaomba mratibu wetu wa zahanati atupe maelezo. Kuna zahanati mbili zote zinaitwa zahanati za Msangani. Kuna moja ile tuliyojenga Msangani na nyingine iko jeshini. Nasikia kuna wakati hata dawa saa nyingine zinakwenda huku Msangani, huku kwenye zahanati ya wananchi, wanajeshi wanakuja kuchukua. Au saa nyingine zinaenda kule jeshini, kumbe ni za kwetu. Sasa mratibu, tunataka jambo hili liishe. Aidha, kwanza hii zahanati yetu ningeomba haraka mno ipate usajili. Lakini pili, muangalie ni ipi iwe zahanati ya Msangani, hii hapa ya wananchi au ni ile ya jeshini. Na baada ya hapo, kama ni ya wananchi, ile ya jeshini itweje? Inaweza ikaitwa ni zahanati labda ya jeshi au vinginevyo.